Kucheza na timu yoyote kubwa au timu ya Waarabu haiwezi tena kuwa ina maswali, kwa sababu tayari wameshacheza na timu nyingi kubwa za Waarabu. Wamecheza Algeria na timu ya Yanga wakashinda dhidi ya USM Alger, lakini wamekuja wamecheza juzi timu ya taifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hata kanapokosekana Captain Nondo wanaweza wakayaziba makosa. Ingawa mimi naweza nikasema nimeona yale makosa ya cross mara mbili, yule mtu anashindwa kufunga mara ya kwanza kwa kichwa na mara nyingine ule mpira baada ya kushoot akawa ameweka, nafikiri hata kuweka kwenye paja ukateleza ukaenda kwa kipa. Yale makosa ninaamini kama angekuwepo Bakari Nondo pale, ile mipira ile balls zisingeruhusiwa kupita pale. Jambo ambalo nafikiri bahati nzuri na wale hawakuweza kufunga. Kwa hiyo wameifanya kazi yao vizuri, na kwenye timu ndio inatakiwa hivi. Haiwezekani timu ya kukosekana mtu mmoja kila kitu kinayumba. Inapendeza anapokosekana mmoja, mwingine anakuja kuziba nafasi yake na mambo yanaendelea kama yalivyopangwa. Kwa hiyo tuwasifie, wamefanya kazi yao vizuri with a clean sheet, wanarudi Dar es Salaam tena kupambana.
Ulivyotizama Yanga wana asilimia kubwa kama ikitokea wamekata huu utepe ambao uliwasumbua kwa muda mrefu wa miaka zaidi ya 20 kuingia group stage. Unaona tena Yanga kuendelea zaidi?
Msimu uliopita Yanga waliingia fainali ya kombe la shirikisho. Mpaka wanaingia fainali kuna confidence walitengeneza. Na hii ndio advantage kwa Yanga kwamba kwenye kombe la shirikisho ambao mimi naendelea kusisitiza sio la loser, Yanga wamefanya vizuri, wamecheza mechi tofauti, wameshinda ugenini mara nyingi. Hii tayari imewatengenezea confidence. Additional wachezaji wapya, kocha mpya, inawafanya pia waendelee kwa imara zaidi. Kikubwa sana, ushindi wa 2-0 bado haujawavusha. Haya mashindano ili uvuke kwenye knockout stages lazima ucheze dakika 180. 180 una 90 za kwanza na 90 za pili. Yanga 90 za kwanza wamezimaliza vizuri, ni sawa na kusema kwamba half time wamemaliza, wanatakiwa kumaliza half time, second half nyingine kwa uzuri zaidi. Na kukumbusha, Simba waliwafunga Jwaneng Galaxy kwa mabao 2-0. Walivyorudi hapa Dar es Salaam half time wakafunga bao ikawa 3. Kipindi cha pili ya dakika 45 tu Simba wakiwa nyumbani wakatolewa. Nikikwambia hivyo unaweza kusema kwa Yanga haiwezi kutokea. Simba kipindi kile pia ilikuwa iko vizuri sana. Ndio maana iliweza kushinda 2 nyumbani na ikafika hapa nyumbani ikatangulia. Yanga wachukulie kama nilivyosema toka mwanzo kwamba biashara haijaisha mpaka iishe. Nini kinachotakiwa kufanya? Kuhakikisha wanashinda Dar es Salaam, kuhakikisha wanapata matokeo ambayo yatawafanya wasonge mbele. Wasichukulie kama ambavyo wanaamini mashabiki kwamba mchezo umeisha. Mchezo haujaisha mpaka utakapochezwa.
Simba Sports wao kwao Ndola kule kidogo mambo alikuwa si mazuri kwenye matokeo, ingawa kwenye mashindano haya ana advantage moja kwa maana amepata magoli mawili ugenini, lakini mashabiki wengi hawakuridhishwa na yale magoli, wale waliamini kwamba timu yao ingetakiwa kwenda kushinda ule mchezo, na kweli ukitizama mchezo amekosa nafasi nyingi sana. Unadhani shida ilikuwa ni wapi?
Shida ya Simba ni shida inayofanana. Unajua kabla mchezo huo wa kimataifa walicheza mchezo wa ligi wa mwisho ulikuwa ni kati ya Simba na Dodoma Jiji. Simba walishinda kwa mabao 2, lakini walipoteza nafasi za mabao kama chache ni 10. Wamekwenda kurudia tena kule. Lakini kilichotokea, na nilisema leo kwenye kipindi kwamba mumfikishie ujumbe Baleke, mwambie aache utoto. Kwa sababu Simba ni timu ambayo ina malengo, timu ambayo imejiwekea sehemu fulani kufika. Sasa kama itakuwa ina watu inawaamini afu wanafanya utoto kama aliofanya Baleke, unajua nafasi alizozipata at least angefunga 1 au 2. Lakini unaona kabisa namna alivyokuwa akikosa, inaonekana ni mtu hakuwa serious. Hebu jaribu kuchukulia striker ambayo yuko serious, zile nafasi zote zile hauwezi kukosa zote. Mpaka kuna mmoja akapewa zawadi na beki anamrudishia, ameivunja ile offside kama nakumbuka, akabaki yeye na kipa, na yenyewe pia hali kadhalika akashindwa kufunga. Kwa hiyo ninaamini Simba watakuja kujirekebisha hapa. Na nilikuwa namhadithia mtu mmoja, namwambia tunamuomba Mwenyezi Mungu timu hizi zote za Tanzania zifuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, especially Yanga na Simba kwenye ligi ya mabingwa. Kwa nini? Kama hizi timu zitaingia kwenye Champions League group stages, maana yake tutakuwa tuna mechi 6 za Champions League ambazo tutazishuhudia hapa Tanzania. It doesn't matter kama zitachezwa zote Dar es Salaam au nyingine zitahamishwa, lakini zote zitachezwa Tanzania. Hii itakuwa ni record kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, tukapata mechi 6 hapa ambazo ninaamini kabisa zitatuachia funzo kubwa sana. Lakini ukiachana na hivyo, zitatusaidia timu zetu kukusanya point. Yanga msimu uliopita kwenye Confederation Cup baada ya kufika finali walikusanya pointi 4.
Simba wenyewe walipofika robo finali ya Champions League wakusanya point 3. Kwa maana yake unatakiwa kuendelea kukusanya point. Na ukiangalia kwenye ranks za CAF, Yanga na point 20, Simba na point 35. Kwa kila unavyokwenda unazidi unakusanya zile point ndio zinavyokupandisha juu kwenye kiwango chako. Sasa tunahitaji timu zetu ziende kwenye makundi, kila zinazoshinda zile mechi kuna point zinakuwa zinakusanywa. Umeona Simba msimu uliopita robo finali walikusanya pointi 3. Wakitoka pale manake watakusanya zaidi. Yanga wakitoka pale watakusanya zaidi. Zitaendelea timu zetu kukaa juu na kuifanya Tanzania iendelee kuwa juu. Lakini cha pili, tumepata bahati ya kuona kizazi cha dhahabu cha Simba na Yanga ambacho sikumbuki wakati gani kilitokea. Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Imeanza msimu uliopita, Yanga wamekwenda finali Confederation Cup, Simba wameishia robo finali ya Champions League. Tunatarajia kuziona tena timu zetu kwenye Champions League hatua ya makundi. Itakuwa ni kizazi cha dhahabu kwa misimu miwili mfululizo. Simba na Yanga zinakuwa hivi, moja ikiwa vizuri, moja iko hovyo, moja ikiwa vizuri, moja iko hovyo. Safari hii zote unaziona zinafanya vizuri kwa msimu huu wa pili, tunatarajia na hasa zikienda kwenye hatua ya makundi. Tunakiona kizazi cha dhahabu ambacho inawezekana sisi tuame kuripoti mpira miaka 20 iliyopita hatukuwahi kukiona, kwa sababu miaka ile timu ya Tanzania ikienda kwenye ukanda wa kaskazini, 5 ni kitu cha kawaida, 6 ni kitu cha kawaida. Kumbuka Raja waliwahi kufunga Yanga 6-1 au 7-1 sikumbuki. Simba alikuwa akienda zao Misri kule walio kupigwa 5 na Ahli, wakapigwa 5 na Haras El Hudud. Kwa hiyo imekuwa ni maisha ya kawaida kufungwa fungwa, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Nilikuwa na mtu mmoja, yeye ni mwandishi wa Algeria, anasema tulikuwa tuko kwenye ule mji unaitwa Annaba, anasema hatutamani sasa hivi timu zetu clubs kupangwa na timu za Tanzania kwa sababu wameona kile ambacho wamekifanya Yanga dhidi ya USM Alger, lakini wanarifaa pia namna ambavyo Simba waliwafanya mashabiki wakawa wanaomba. Umeshaelewa pale kwenye uwanja kwa wanacheza na Wydad. Yanga ilibidi wale kimpira mambo yameshashindikana, wakaanza kutupa mara mipira, mara zile mabaruti, mafataki, lakini yote ilikuwa ni kwamba sasa kimpira Yanga wameonekana wako comfortable, wanaweza wakasawazisha na kuchukua ule ubingwa. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga ambayo ninaamini kama clubs hizi zitaendelea hivi na zitaungwa mkono na especially na serikali na mashabiki wao, tutaendelea kukiona kizazi cha dhahabu cha hizi klabu zetu, ambayo ni jambo zuri sana kwa maendeleo ya mpira wetu kwa ngazi ya klabu.
Lakini Simba wana mchezo dhidi ya Al Ahly. Ulivyotizama timu yao ya Simba wanaenda kucheza na National Al Ahly ambaye ameshapoteza ubingwa wa African Cup dhidi ya USM Alger.
Al Ahly kupoteza ubingwa haiwahusu Simba. Yeye kapoteza mambo yake na wao wana mambo yao watakapokutana naye. Na mimi ninavyoiangalia Simba, na inawezekana naangalia tofauti na watu wengine, na bahati mbaya sana mashabiki wa mpira wanapenda kusikiza maneno matamu matamu tu, wakiambiwa maneno yale makali kidogo wanakasirika. Simba wana timu nzuri sana, ila watu wake bado hawajawa serious. Takwambia, unaona Simba inakwenda kucheza na bingwa wa Zambia nyumbani kwake Zambia. Siku ile Nkana Dynamo na Simba, nani ambaye alikuwa anaomba mpira uishi? Unaona kabisa Dynamo wao ndio wanaomba mpira uishi na wako nyumbani kwao. Zamani timu yetu sisi ikitoka hapa kwenda kucheza na Zambia, timu ya Zambia, hofu kwamba sijui itakuwaje. Sasa Simba inarudia zile record za miaka ya 70 kule kwamba amefungwa nyumbani 4, kaenda kampiga mtu Mufulira kule 5. Ndio tumerudi kwenye kile kiwango. Timu ya Zambia inacheza na timu ya Tanzania inaomba mpira uishi. Kwa maana yake kama Simba watakuwa serious, mimi ninaamini kwanza wangekuwa serious walipaswa kufungwa kushinda Ndola, wanapaswa kushinda hapa. Tuna timu ambazo zina level imekuwa. Kwa hiyo Simba atakapokutana na Ahly hapa nyumbani, Simba wanakutana na Giant, wakifanya mchezo wataadhibiwa. Wakiwa serious wana uwezo kabisa wa kuifunga ile Ahly. Uwezo Simba wanao, lakini lazima wawe serious. Wakifanya utani huo wa kupata nafasi 10 wawafungi hata moja, Ahly watapata 2, watafunga 2 zote, au watapata moja, watafunga moja hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima wajifunze au kubadilika baada ya kuwa wameyafanya hayo makosa. Natarajia kuona Simba kwa imebadilika mechi yao hapa dhidi ya Power Dynamo, ili waweze kutuonyesha kile walichokifanya kule, na utoto mfano uliofanywa na watu kama kina Baleke hauwezi kufanyika tena, sababu Simba reaction yao inatakiwa kuwa ni ya kikubwa, kwa sababu wao ni klabu kubwa Afrika, si ndio? Lazima na matendo yao ni makubwa pia, isije kuwa klabu kubwa lakini wale wanaoiwakilisha klabu wanafanya matendo ya kitoto.
Kwa rafiki yako ulitupa hii exclusive kuhusiana na Ayub na mchezo wake wa kwanza anafungwa mabao ambayo mashabiki wanatafsiri kama mabao ya kijinga, na kuna wengine wanasema kwamba mabao hayo angefungwa Ali Salim basi balaa nchi nzima angezungumzwa Ali Salim.
Unazungumziaje performance ya Ayubu katika mchezo wake wa kwanza, lakini pia na magoli aliyofungwa na kauli za mashabiki?
Amekuwa na performance nzuri, lakini amekuwa na bahati mbaya hajaanza vizuri. Performance nzuri kwa sababu hajafungwa mabao manne. Amefungwa bao moja la kizembe, hili la huku ni uzembe kutoka kwa Shomari Kapombe, sisi sote tunajua, lakini nafikiri kwa sababu ya ule msitu haikuwa rahisi kuzuia. Amefungwa lile bao la pili, ni uzembe wake mwenyewe Ayubu. Ninaamini kabisa ana nafasi ya kurekebisha, na kwa sababu ndio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Kwa sababu uwezo kaniambia leo Ayubu kwamba ni mchezaji ambaye hajui kudaka, ni mchezaji ambaye sisi tunapaswa kumfundisha kudaka. Amedaka mechi nyingi za kimataifa akiwa na AS FAR Rabat, ndio timu ya taifa ya Morocco. Morocco paka kuamini udake kwenye timu yao ya taifa, kuna makipa wangapi unajua Morocco pale, na ni wa maana sana. Kwa maana yake ni kipa mzuri ambaye amefanya makosa. Ukizungumzia maswali yao kwamba ya kulinganisha Salim angefanya, Salim ameshafanya yao makosa. Na watu kama hapa hapa tukadiscuss kwamba Salim ndio anakuwa, tunapaswa kumsamehe na kumpa muda, atakuwa zaidi, na kweli amekuwa zaidi. Manula ambaye ni kipa namba 1 wa Simba na timu ya taifa amefanya makosa kama yale mara mbili mara tatu na tukafungwa pia. Kama mwanadamu hawezi akacheza bila kufanya makosa. Akiendelea kurudia makosa kama yale, sasa ndio tutaanza kujadili tofauti. Lakini kwa sababu imetokea mara moja, tuzungumze kweli amefanya makosa, tuwe huru, lakini tumpe nafasi tena ili tuone.